Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, golikipa wa Tunisia aeleza namna ambavyo Feisal Salum Fei Toto alitaka kumnyosha akiwa golini. Yes, tumeshuhudia heavyweight match ya uzani wa hali ya juu mno, huku Feisal Salum ndiye ambaye ameifanya Taifa Stars kwenda hatua inayofuata, hatua ya 16 bora kwa kupitia upendeleo au best loser. Yes, mechi kali, mechi ya uzani wa hali ya juu, Taifa Stars dhidi ya Tunisia, ambayo watu wengi walitarajia kuwa Taifa Stars anaenda kukufa vibaya mno, kifo cha mende, lakini unaambiwa usiyoyatarajia yanaweza yakakushangaza, usiyoyadhania ndiyo ambayo yatakuduaza. Ndivyo ambavyo Waswahili wanasema hapa. Wahenga wanaamini kile ambacho walikifanya. Yes, bwana goalkeeper wa Tunisia ambaye alionekana kufanya save nyingi siku hii ya leo, lakini amekutana na jambo ambalo ni zito kweli kweli, limempagawisha hata yeye na limempa mshangao mara baada ya kucheza na kikosi ambacho kimekuwa cha moto kweli kweli katika timu ile ambayo amecheza, yani kwa maana kwamba timu ya Tunisia ilicheza kwenye mpango wake na timu ya Tunisia ilifanya majukumu yake yote kuhakikisha kwamba inawazuia Taifa Stars kuweza kufikia lango lao. Yes, kipindi cha kwanza tu Tunisia wakiwa katika ubora wao, Tunisia wamejipapatua na kupata bao chuma tu na kuwafanya Taifa Stars kutoa macho, lakini kumbe mpango ulikuwa sio wa mchezo. Miguel Gamondi ni mtu na nusu. Gamondi anajua kuzicheza hizi mechi za knockout, ndio maana watu wengi wanajiuliza kwamba who is a Gamondi? Gamondi ni nani? Lakini niwaambie tu Gamondi ni dude kubwa, jitu lenye uwezo mkubwa sana katika upambanaji wake. Feisal Salum ambaye alinyosha mguu kutoka katika zoni ya 14 umbali wa goli na kunyosha paka ndani, ikawafanya Taifa Stars kuwa wanene zaidi na kurejea mchezoni ambapo Tunisia wameusaka na wao Tunisia wamefuzu, lakini sasa story ni kwamba Taifa Stars amefuzu kwa lazima, yani unaambiwa kwa lazima best loser imefikiwa. Unaambiwa kimzahamzaha mpaka kombe watu wanabeba. Kama utakumbuka Ivory Coast aliwahi kubeba kombe kimzahamzaha hivyo hivyo, alitokea best loser akawakanda watu hapo 16 8 nusu mpaka fainali. Sasa hiki ndicho ambacho kinaenda kutokea sasa kwa Tanzania, kwa sababu tayari kuna ule utayari, wachezaji wanajitoa na wanacheza game zao kwenye viwango bora na wanagusa mali. Of course Gamondi anaingia na project kila siku nyingine ambayo Watanzania wanashindwa kumuelewa, lakini mimi namuelewa sana Miguel Gamondi kwa sababu anaijua Taifa Stars au anaijua Tanzania vizuri na anajua wachezaji wengi. Wapo wanaolalamika kwamba analeta uyanga, wapo ambao wanasema analeta unini, lakini kiukweli ni kwamba Miguel Gamondi anawafahamu vizuri wachezaji wa Tanzania, kwa hiyo haimpi tabu wala haimsumbui kwa yeye kuweza kuchakata kete zake ili kuwapata wachezaji wenye uwezo mkubwa. Angalia matunda ambayo ameyafanya Taifa Stars leo, inaenda kuwa bora. Kipa wa Tunisia anasema Feisal, shuti lilipokuja lina nguvu kweli kweli, umbali ambao alikuwa hakuamini kama shuti lingekuja na kasi ile ambayo ilimfanya mpaka yeye mwenyewe mpira akaukosa, sababu mpira unaonekana ulikuwa kwa speed, supersonic speed. So kama mpira ulikuwa uko kwenye speed, ina maana ulimuea vigumu yeye kuweza kuupata na kuachilia ukaenda kwenye nyavu. So this is too much sadness, na ni ngumu sana kwake kuamini kwamba ndo hivyo tena Feisal ndo amechafua clean sheet yake. Oh my God. Basi ndo hivyo, tuseme tu Taifa Stars kwa sasa ni timu yenye kiwango bora na uwezo wake unajieleza. Wapo vizuri hawa watu, kwa hiyo tuseme tu ni uwezo.